Salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'du. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kwanza tunabudi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa fadhila zake na hisani yake kwetu aliyotujalia siku ya leo kukusanyika tena katika masjidi hii Rahmani kwa malengo na madhumuni yale yale ya kuwekeza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kwa kutoa sehemu ya vile ambavyo alivyoturuzuku kwa lengo la kuimarisha dini yake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atulipe badala tulivyovitoa na atupe mwisho mwema insha Allah. Hatutokuwa na mambo mengi hapa. Kwanza tuna mambo mawili ya kutangaziana. Jambo la kwanza, tunawaalika na kutangazia kwamba wiki ijayo Mungu akijalia itakuwa ni Masjidi Istiqama Lubaga. Wiki ijayo itakuwa ni Masjidi Istiqama Lubaga. Tunawaomba wadau wa kheri, kama tulivyojitokeza kwa wingi siku ya leo, basi inshallah na siku hiyo ya Jumapili ijayo tukiwa hai tujitokeze kwa wingi, kwa sababu haijulikani ni lini wala haijulikani ni saa ngapi, mwezi gani, mwaka gani wa kuondoka katika mgongo wa ardhi. Kwa hiyo kujitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu nayo ni sehemu ya kuwekeza. Hata kama usitoe, kitendo cha kutoka na kushiriki kwa jambo hili, tungejua thawabu ambazo tunazipata, basi tungepanga mpango kuwa tunakutana kila siku. Lakini kwa kuwa hatujui, japo hiyo mara moja tu kwa wiki inaonekana ni kazi kubwa, inaonekana ni shughuli nzito. Mwenyezi Mungu atuongoze inshallah. Tuna tangazo la msiba hapa. Mwanaharakati mwenzetu tuliokuwa naye katika harakati za dini, katika harakati hizi alikuwa akiongozana na wanaharakati kutoka Bushushu, Mama Kilangi. Mama Kilangi amefariki leo hii na mazishi yatakuwa siku ya Jumanne baada ya swala ya dhuhuri. Msiba uko kwao Bushushu, lakini mazishi tutazikia hapa Nguzo Nane. Mama huyu ni katika wanaharakati tuliokuwa nao. Mama huyu nakumbuka gari yake ilikuwa inatumika kusomba watu wapi wa Bushushu kwenda katika harakati mbalimbali, lakini safari yake imefikia mwisho. Cha kujivunia ni haya tunayoshuhudisha kwamba tulishiriki naye katika mambo ya kheri. Ni vizuri sana ndugu yangu Muislamu, litakapokukuta basi usemwe kwa mambo ya kheri uliokuwa ukiyafanya. Kwa hiyo tunashuhudia alikuwa ni mtu wa kheri, tunashuhudia tulikuwa tunashirikiana naye katika mambo ya kheri. Tunaamini kwa kile alichokitoa na muda aliotumia katika mizunguko yote ya harakati za kata Mufti Simba, tunaamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa kauli thabit na atafanya wasa kaburi lake liwe na upana zaidi. Kwa hiyo kwa hili lililomkuta mwenzetu, ninakuombeni sote sote, nakuombeni kwamba tuhakikishe shughuli hii tusiachane nayo, ni itakuwa ni mkombozi kwetu katika maisha ya baadaye. Baada ya taarifa hiyo, naomba nisome majina ya grupu la maendeleo la Mufti Simba waliochangia harakati za leo hapa Masjid Rahmani. Lakini leo hii inaonekana watu mmekuja mmechoka. Tuliahidiwa tujipange, tumekuja tumejipanga, lakini hapakuwa na mashambulizi yoyote. Mnatutia uvivu. Kwa hiyo nakuombeni tukutane wapi? Istiqama Lubaga, sawa? Tuliposema ule mpango wa vitu vyote vinunuliwa kwa shilingi 40,000, maana yake ilikuwa sio kununua 40,000. Nilijua ingepatikana kusema 50, nikasema 60, huyu 70, 80, tungefika mpaka laki na kitu. Tungezidi mpaka nini? Mpaka laki. Lakini ndio tumeishia kwenye shilingi ngapi? Sio 90, sio ngapi? Basi ndio hivyo.
Kwa hiyo grupu la maendeleo tunaanza na ndugu yetu wa Dar es Salaam kama kawaida, shilingi 2,000. Huyu huwa hapendi jina lake litajwe, lakini mwingine ni Anat Sefu Ngokolo shilingi 2,000. Mdau wa Ndala pia ambaye jina lake hataki litajwe shilingi 2,000. Alafu Mohamed Khamis wa Sweden ametoa shilingi 10,000 kwa ajili yake yeye na wazazi wake wawili. Hawa Ndaro Mwasele shilingi 2,000. Juma Bulale Mwanza shilingi 2,000. Sofia Baraka Leni Polisi shilingi 2,000. Shabani Sanani wa Sweden shilingi 5,000. Siraji Matuba Ugweto shilingi 2,000. Sefu Mohamed Sefu Dar es Salaam shilingi 5,000. Sadaka kwa ajili ya marehemu Hawa Ngasa mtaa Abubakar shilingi 2,000. Jamali Hussein Kaburwe mtaa wa Abubakar shilingi 5,000. Sadaka kwa ajili ya marehemu Mzee Salum Zamzam shilingi 5,000. Said Jumanne Mwiru Bukoba katoa shilingi 10,000 kwa ajili yake na kwa mzee wake Mzee Jumanne wa kwelikweli. Salum Magembe wa Ndala shilingi 3,000. Hajati Mwamvaji Lumbi Lubaga shilingi 10,000. Fatuma Muhammad Geita shilingi 2,000. Salim Sweden shilingi 5,000. Athmani Huseni Mshikamano shilingi 2,000. Makbuli Abasi mjini Kati shilingi 2,000. Kashindi Abedi Kitangini shilingi 2,000. Yusuf Masudi Kitangini shilingi 2,000. Ali Kaniguta Kitangini shilingi 2,000 na Huseni Juma Mgweto shilingi 2,000. Nililetewa majina ya wadau wa Kadiria lakini hawakuweka nini kiwango, na inapendeza ukitangaza msitaje na nini na kiwango, ili yule mfadhili mwenyewe ajisikie kwamba amethaminiwa na kwa kiwango cha kutoa. Haya, tunakuja michango ya jumla. Rahmani Bondeni, Rahmani Bushushu shilingi 82,000.
Takbir.
Mumin Mwasele shilingi 52,000. Nurul Huda 82,000.
Takbir.
Mufti Simba 120,000.
Takbir.
Takwa 57,000. Rahmani Bondeni shilingi 85,000.
Takbir.
Istiqama 82,000.
Takbir.
Kadiria 82,000.
Takbir.
Kata shilingi 8,000. Jumla fedha kutoka misikitini ni shilingi 650,000. Jumla fedha kutoka misikitini shilingi 650,000. Na jumla ya vitu vyote vilivyonadiwa, jumla ya vitu vyote vilivyonadiwa ni shilingi 117,400. Vitu vyote vilivyonadiwa 717,400.
Takbir.
100,000.
Takbir.
Harambee kina baba shilingi 7,200, kina mama shilingi 8,900. Jumla harambee shilingi 16,100. Sasa ujumlisha fedha kutoka msikitini 650,000, ukajumlisha na mnada shilingi 117,000 na shilingi 16,000 ya harambee, tunapata jumla shilingi 783,100. Tunakabidhi jumla shilingi 783,100. Hizi fedha tunakabidhi leo Masjidi Rahmani Bondeni, na hawana deni.
Hawana deni.
Saba tumeishia hapa, bado shilingi ngapi?
Bado 10,000.
Bado shilingi 10,000. Tukabidhi shilingi 800,000. Zipo huko. Samini, naomba hela. Kina mama wa Rahmani mmezubaa sana kwa kweli. Yaani hamjachangamka jamani. Eh? Changamka. Kwani ongeza 10,000 hapo kwa jumla shilingi 790,000. Si ndio? Ukiongeza elfu na 93. Haya, naomba tuishie hapa inshallah. Tukutane Jumapili Masjidi Istiqama Lubaga. Ni vyema, naomba niseme neno moja.
Tumekuwa na tabia siku ya kuchelewa sana kufika.